Usiogope watu wanapotaja ufahari wao. Wanaweza kuwa na ufahari wa magari, ufahari wa mali, ufahari wa vitu vizuri. Usiogope kabisa wanapotaja huo ufahari. Ufahari huo hauwezi kuwa na nguvu kama wewe kulitaja jina la Bwana. Na tunaona katika Zaburi ya 20 aya ya 7 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Yaani kuna watu wanajua kujivunia vitu vyao, wanajua kujisifia kwa vitu vyao, na wanaweza wakakutisha kwa sababu namna wanavyopangilia mali walizonazo, heshima walizonazo, vyeo walivyonavyo. Usiogope, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa hilo tutapata wokovu, kwa hilo tutapata ushindi, kwa hilo tutainuka, kwa hilo tutatiwa nguvu. Kwa hiyo usitishike wala usiogope hali yoyote ya wao kujisifu kwa mambo yoyote au kujitukuza kwa mambo yoyote. Wewe endelea kulitaja jina la Bwana na utaona neema ya Mungu ikikufunika kwa namna ya ajabu. Anayetuambia hivi ni mtu ambaye ameshuhudia wafalme wengi waliokuja kupigana naye, mashujaa wengi waliokuja kupigana naye, walijisifu kwa aina ya magari ya farasi walionayo, walijisifu kwa silaha walizonazo. Lakini Daudi alibeba jina la Bwana Mungu wa majeshi, naye Mungu akamuokoa katika vita zote ambazo alizipitia. Na wewe usiogope, waache wataje vyote wanavyoweza kutaja, wewe litaje jina la Bwana. Utaona Mungu akikupigania, utaona Mungu akikutetea katika mambo yote ya maisha yako. Barikiwe sana.